Nadhani wengi wetu tukisikia kilichochezwa hapo na tukaulizwa, nadhani tunaweza kuelewa kwamba hiyo ni ngazi kuu. Lakini tatizo letu watu wengi huishia kwenye ngazi kuu, wakati ngazi ni nyingi na kucheza mziki ambao umepanuka kidogo na ni mzuri zaidi, nadhani swala la ngazi huwezi kulitupilia mbali. By the way, jina langu ni Tike Kwenye Beat na hii hapa ni Mziki wa Mashariki, channel yako hapa YouTube ambayo inakufundisha kinanda na utayarishaji audio, matangazo, nyimbo, mziki wa filamu, vyote hapo hapo, offline, online, tupo. Kwa hiyo unaweza ukatucheki hapo chini, links zetu zipo kama una mahitaji ya kujifunza kitu mojawapo kati ya hivyo. Sasa issue ya leo ni kwamba watu wengi tunaishia kwenye ngazi kuu, wengine kwenye ngazi ndogo, lakini ngazi zipo nyingi. Kwa nini watu wengine hawaziongelei hizo? Ni kwa sababu nadhani watu wanahisi ni ngumu, lakini kiukweli ngazi sio ngumu, na leo tunatatua tatizo hilo la kuogopa ngazi mpaka mtu anaota vipele mwilini akisikia ngazi. Tukianza na ngazi, mimi nadhani tuna vitu vitatu vya kuangalia. Kitu cha kwanza, tutofautishe kati ya key signature, alama ya ufunguo, key, ufunguo wenyewe, scale ama ngazi, na mode. Mode hilo sijajua kwa Kiswahili ni neno gani inaweza kutumika, lakini vipo vitu vinne alafu watu wanavichanganya, wanatumia hili badala ya lile, kumbe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tutaangalia ngazi zenyewe ambazo ama modes ambazo mtu anatakiwa ajifunze, hivi zipo ngapi? Baada ya hapo tutaona unaanzaje kujifunza ngazi, ambacho ndio kipindi hiki. Nadhani hayo yatakuwa ni masuala muhimu. Kwa hiyo tukianza na issue yetu ya kwanza, tofauti kati ya key signature, key, scale na mode. Key signature ama alama ya ufunguo ni alama ambayo hasa hasa inaandikwa kwenye mziki wa kuandika, lakini hata kama unacheza tu ni lazima ujue. Ni alama ambayo inakuonyesha una sharps ama flats ngapi. Kama hujui maana ya flat au sharp, angalia video hapo tuliopiga hapo nyuma, nadhani inaeleza swala la namna hivi vitufe vinavyopewa majina, na kati ya majina hayo ndio utakutana na maneno hayo flat na sharp. Kwa hiyo key signature, alama ya ufunguo, inakuonyesha una sharp ngapi. Hauna sharp wala flat yoyote, yani zero. Una sharp moja, una flat moja, una sharp mbili, una flat mbili, ama una sharp sita alafu una flat tano. Vyovyote vile, hiyo ni alama ya ufunguo. Nadhani picha zilizozunguka hapo kwenye screen uliziona, hizo alama zinajionyesha. Swala la pili ni key ama ni ufunguo. Ufunguo ni kama kituo cha wimbo. Naweza nikasema ni kituo cha utamu wa wimbo. Kwa mfano, hiyo noti ukiibonyeza na mtu akaimba ama ala ikapigwa, basi chochote kinachopigwa kitaendana nayo bila kuzozana nacho. Hiyo noti huwa ni moja na ndo inafit katika vyovyote vitu ambavyo vinachezwa katika huo wimbo. Hiyo tutasema ni kituo cha toni cha wimbo ama ni tonal center ya wimbo huo. Kwa hiyo huo ndio ufunguo nadhani. Kwa mfano nikibonyeza C, kama si wimbo umeimbwa kwenye ufunguo wa C, hata kama mtu anaimba nini, ili mradi ikiwa kwenye ufunguo wa C, C yangu hii nikibonyeza itakuwa inaendana na kile wanachoimba ama ala wanazopiga. Kitu cha tatu nadhani ni swala la scale ama ngazi. Sasa ngazi hiyo watu wengi wanatumia hilo neno, lakini mimi nimekuta neno lingine ambalo nahisi ni vizuri zaidi kulitumia ni mzani. Tutaona kwa nini mzani, lakini nadhani kuongelea mizani ni vizuri kuliko hata kuongelea ngazi, kwa sababu ngazi inakupanda na kushuka ndio, lakini mizani ni vizuri, inapima uzito. Hasa hasa ikifika kwenye swala la emotion ama hisia. Baadhi ya mizani ina hisia nzuri ama yenye furaha, alafu nyingine ina hisia mbaya ama yenye huzuni, kitu kama hicho. Kwa hiyo mi nikiangaliaga kwa upande huo naona naelewa zaidi. Mzani ni ule mpangilio wa noti unazozipata Ukianzia kwenye noti fulani. Tukianza kwenye hiyo, lakini tukibadilisha kwa kupandisha baadhi ya noti ama kuzishusha, lakini tukabaki mle mle kuanzia C kwenda C, sasa tutakuwa tumepata kitu ambacho kinaitwa mode. Sasa kwa kila noti hapa kuna modi kama 7, na hizo modes sasa ndo zinaleta flavor kwenye mziki. Nimekuta watu kama P-Funk Majani walikuwa wanatumia sana hizi modes. Kuna sehemu unafika unasikia wimbo umebadilika, alafu wanavyoimba vinaendana na vinavyopigwa, kumbe wamebadilisha mode tu. Kwa hiyo hawa watu big up sana wazee wetu. Kuna aina mbili za kujifunza hizi modes. Unaweza ukajifunza katika mfumo wa parallel ama mfumo wa relative. Sasa kuna baadhi ya mifumo ya muziki wao wanaanza na mode ambayo inaitwa C Lydian. Lydian, hii noti ya 4 inakuwaga imepandishwa. Okay? Kwa hiyo itakuwa kitu kama hiki. Tukianza kwenye hiyo na tukashusha batani ya 4 hiyo, ndo tutapata hiyo, ndo inaitwa C major scale ama ngazi kuu. Lakini kwa upande wa modes, bila kubadilisha noti yoyote, jina litabadilika na itakuwa ni C Ionian. Sasa hiyo C Ionian tukiibadilisha button ya 7 tukaishusha kwa nusu toni moja, badala ya kubonyeza B tukabonyeza C, tukabonyeza B flat, hapo tutakuwa tumepata modi nyingine. Modi hii inaitwa Mixolydian. Kwa hiyo ni C Mixolydian kwa sababu inaanzia kwenye C. Kwa hiyo ndo hii, hiyo ni C Mixolydian. Hiyo ni mode moja. Tukichukua hii hapa ikawa imeshushwa kuja hapa, na ya tatu ikawa imeshushwa kuja hapa, hapo tunapata mode ambayo inaitwa Dorian. Kwa hiyo hii itakuwa ni C Dorian. Okay? Tukichukua noti ya 6 nayo tukaipunguza ambayo ni A, ikawa ni A flat, tutapata mode ambayo inaitwa C Aeolian. Okay? Ambayo watu wengine huita ni minor. Kwa hiyo hiyo ni ngazi ndogo ya C, kuanzia kwenye C itakuwa C minor ama C Aeolian. Na tukishusha hata batoni ya pili, tukianzia kwenye C, batoni ya pili nadhani ni D, tukaja hapa kwenye D flat, lakini zile zikabaki kama zilivyokuwa kwenye ngazi iliyopita. Hiyo inaitwa C Phrygian. Kwa hiyo C Phrygian, okay? Na tukishusha hata batani ya 5 ambayo ni G, tukaifanya G flat, tutakuwa na kitu kinaitwa C Locrian. Kwa hiyo tuna hiyo ni C Locrian. Kwa hiyo kulingana na tulivyoona, tuna mizani mingi ya kucheza na tuna modes nyingi, lakini options zetu ndo hizi. Ikifikia swala la key signature ama alama ya ufunguo, tuna options 12 ambazo zinawakilisha kila noti unayoiona kwenye kinanda. Kwenye octave kuna notes 12, hizo ndo key signatures tulizonazo. Alafu ikifikia swala la key napo tuna notes 12, kwa hiyo tuna keys 12. Lakini ikifika swala la scales, vile vile tuna scales 12 za kuanzia. Okay? Lakini tukimodify hizo scales ama ngazi ama mizani tukapata modes. Sasa modes tuna 12 mara 7 ambayo ni 84. Hapo sijaongelea mizani ya ama scales ama modes za jazz na blues, hizo sijaziongelea. Lakini hizi za kawaida tu zipo 84. Kwa hiyo kama una modes 84 za kujifunza itakuwa issue. Tukiona kwamba hayo ni mambo mengi, tunaweza tukafupisha lakini tukaelewa. Kwa ufupisho wangu mimi naona Itabidi uchague key signatures tatu. Nataka uchague isiyokuwa na sharp wala flat, uchague alama ya ufunguo nyingine ambayo ina flat moja na nyingine ambayo ina sharp moja. Ukishamaliza kuchagua hizo tatu badala ya 12, ina maana una alama ya ufunguo tatu, funguo zenyewe tatu, scale za kuanzia ama ngazi za kuanzia tatu. Na ikifika kwenye modes sasa, nataka uchague kati ya modes saba tulizoziongelea, uchague mbili tu ambazo ni major na minor. Kwa hiyo itabidi tuanze sasa kujifunza hizo tatu tulizosema. Key signature ya kwanza ndio ile ambayo haina sharp wala flat. Okay. Tukisema ni major ni C major, na upande wa minor ama Aeolian ni A minor ama Aeolian. Lakini A minor ina flavors zingine mbili, kwa hiyo ina kama miundo mitatu hivi. Muundo wa kwanza ndio huu ambao ni natural wa kawaida, kwa hiyo hiyo ni A minor natural, okay? Alafu tukichukua batoni ya saba tukaipandisha badala ya kuwa G ikawa G sharp, hapo tutakuwa tumepata aina ya minor scale ama minor mode ama Aeolian mode ambaye inaitwa harmonic. Kwa hiyo hii ni A minor harmonic. Vile vile button ya sita nayo tukiipandisha badala ya kuwa F ikawa F sharp, tutakuwa tumepata aina minor mode nyingine ambayo inaitwa melodic. Kwa hiyo hii ni A minor melodic ama A Aeolian melodic. Tuianza na C major ama C Ionian, minor yake ama Aeolian yake, flavor ya pili ya Aeolian hiyo na flavor ya tatu ya Aeolian hiyo. Kwa hiyo hiyo key signature ama alama ya ufunguo tumemaliza. Tunaenda kwenye yenye sharp moja. Alama ya ufunguo yenye sharp moja hiyo ni G major ama ni E minor. Lakini tumesema kwenye minor kuna flavors tatu. Ya kwanza ndio hiyo ambayo ni natural, ambayo inafanana na major, kasoro tunaanzia kwenye noti nyingine. Lakini flavor ya pili ambayo ni harmonic, batoni ya saba tunaipandisha. Kwa hiyo batoni ya saba nadhani ndio D, tunaipandisha inakuwa D sharp, kwa hiyo itakuwa hivi. Na ya sita yenyewe ambayo ni C, tukiipandisha itakuwa ni C sharp. Kwa hiyo tutapata minor mode nyingine ambayo inaitwa melodic. Hiyo tunakuwa tumeimaliza. Alafu tukienda kwenye key signature ama alama ya ufunguo ambayo ina flat moja, nadhani hiyo itakuwa ni F major ama D minor. Lakini D minor tumesema kwamba kwenye minor kuna flavors zingine mbili za ziada, ambapo tukipandisha batoni ya saba hii C ikawa C sharp, tutapata D minor harmonic. Na tukipandisha noti ya sita ambayo ni hii B flat, tukipandisha itakuwa ni B, tunapata flavor nyingine, hiyo hapo ndo D minor melodic. Kwa hiyo ukijifunza hizo ukazirudia ukawa huzikosei, nadhani utakuwa umeenda mbali sana katika kujifunza scales pamoja na modes. Kwa hiyo huo tuliojifunzia kuanzia kwenye C, ambapo kila mara tulikuwa tunaanzia kwenye C, huo ni mfumo ambao ni wa parallel. Lakini tunaweza tukawa hatujabadilisha key signature ama alama ya ufunguo, lakini kila mara tukaanzia kwenye noti nyingine, hizo modi zitakuwa ni zile zile, lakini zitakuwa tumejifunzia kwenye mfumo wa relative. Kwa mfano C Ionian hamna sharp wala flat, D Dorian hamna sharp wala flat, E Phrygian, F Lydian, G Mixolydian, A Aeolian ama A minor na B Locrian. Hapa kama unavyoona hatujabadilisha alama ya ufunguo, lakini tumebadilisha ufunguo wenyewe, na ina maana alama ya ufunguo, idadi ya sharps na flats inabaki vile vile, lakini noti tunayoanzia ama kituo chetu kinabadilika. Kwa umakini mkubwa nadhani hivyo vitu vinaweza kueleweka, na katika kueleweka ndo tunakuja kuongelea sponsor wetu ambaye ni Mount Carmel Junior School. Hii ni shule ambayo ipo Mwanza, wilaya ya Ilemela. Hawa ni watu wazuri katika kukuza vipaji vya watoto, wana walimu waliobobea kwenye utaalamu huu, wana mazingira mazuri ya mtoto kujifunzia, wana usafiri, wana chakula, kila kitu kizuri ambacho unajua mtoto anahitaji kutoka chekechea hadi darasa la 7. Wameniokoa. Nilikuwa nahangaika sana sehemu ya kupeleka watoto, nilipopata hiyo nikasema hiyo imeisha. Kwa hiyo hao ndo masponsa wetu, tunawashukuru sana, na unaweza ukawacheki kwenye social media zao, unaweza ukawacheki kwenye mtandao wapo. Mtoto kampeleka pale na akasoma. Kwa hiyo kwa leo nadhani tuliokuandalia ndo hayo. Hii ni Mziki wa Mashariki, channel yako hapa YouTube ambayo inakufundisha uchezaji kinanda na masuala ya audio production, nyimbo, matangazo, filamu, vyote hapa hapa mtandaoni. Hata unaweza ukaja shuleni hapa Daladala Creative Academy tupo. Naona takwimu zangu hapa zinanionyesha kwamba 53% ya watu ambao wanaangalia vipindi hivi bado hamjasubscribe, na hii inatusaidia sana kukuza channel yetu na kufikisha ujumbe wetu mbali zaidi. Kwa hiyo ni muhimu ukasubscribe, na unaweza ukatupa maoni yako kwa kupitia comment section hapo, ukatuambia wewe ulivyoona vitu vyote tulivyoviangalia, ulikuwa unavijua, baadhi ulikuwa huvijui, ama vyote ulikuwa huvijui na kila kitu ni kipya. Jina langu ni Tike kwenye Beat, na hii hapa ni Mziki wa Mashariki.